Ujumbe wetu wa leo nimeupa kichwa cha neno kinachosema mambo ya kuzingatia unapopita kwenye majaribu. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye majaribu. Ni mambo gani ambayo utakuzingatie unapopita kwenye majaribu? Na ndio maana Zaburi akatuandikia kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi huniongoza, kando ya maji ya utulivu. Lakini pia ukisoma kwenye ule mstari wa 6, waandaa meza machoni pangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Mambo ya kuzingatia unapopita kwenye majaribu. Yamkini ulipo mahali hapa kuna jaribu ulilonalo ambalo linakusumbua. Yamkini uko mahali hapa lakini kuna majaribu ambayo umepitia mengi sana kwenye maisha yako. Na majaribu uliyopita mengine yamekukatisha tamaa, lakini kuna mengine yamekurudisha nyuma hata kiimani. Ni mambo yapi sasa ambayo unatakiwa uzingatie? Kwa asubuhi ya leo tutaenda kupitia mambo mawili tu kati ya mambo ambayo yako zaidi ya 15 ambayo ni ya kuzingatia unapoingia kwenye kipindi cha majaribu. Kila mmoja wetu hapa anajaribiwa. Kila mmoja wetu hapa anajaribiwa. Lakini tumesomewa kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza, hii sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu limesema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo la kawaida ya wanadamu. Yaani jaribu ambalo limekupata wewe si la kawaida, lakini jaribu ambalo linakupata wewe ni la kawaida sana, na ni mpango wa Mungu kwamba wewe ujaribiwe. Katika maisha haya lazima ukutane na majaribu, lazima ukutane na vizingiti mbalimbali, iwe katika huduma, iwe nyumbani, iwe mahali pa kazi, iwe ni mahali ambapo umepanga, utakutana na majaribu. Yawezekana ukawa unawaza kwamba mimi yani hapa nimekaa kwenye upangaji hapa, majaribu yako mengi sana, wapangaji wenzangu hapa kuna majaribu mengi, ni bora niende nikajenga nyumba yangu ili nisipate majaribu. Lakini ukijenga hata nyumba, hakuna mtu anayepangiwa kwamba utakuwa na jirani wa namna gani hata utakapoenda kujenga nyumba yako. Utakimbia kwenye upangaji kwamba kuna majaribu, wapangaji wenzako ni wasumbufu. Wakati mwingine unasema wapangaji wasumbufu, wakati huo huo wewe mwenyewe ni msumbufu. Unakimbia kutoka kwenye upangaji, unabahatika unajenga, unasema kwamba sasa nikaishi kwenye nyumba yangu. Inawezekana kule nitaishi vizuri kabisa, kutakuwa na tatizo. Lakini utakutana kuna watu wanaitwa majirani. Utakutana na watu ambao wanaitwa majirani. Hakuna mtu anayepangiwa kwamba utakaa na jirani yupi pembeni yako, iwe ni kushoto, iwe ni mbele au ni nyuma. Kipande kidogo tu cha njia kinaweza kikawavurugia amani kabisa katika maisha yenu. Lakini unapopitia majaribu kama hayo, ni jambo lipi kama Mkristo ambalo unatakiwa kwamba uzingatie? Ni jambo lipi kama Mkristo ambapo mambo haya ambayo utakiwa uyazingatie ili kwamba uweze kujinasua kwenye hayo majaribu unayopitia? Jambo la kwanza, andika maombi. Siri kubwa ya Mkristo unapoingia kwenye majaribu, msihi sana Mungu, nenda kwenye maombi. Tunaona mfano mzuri kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo alipokuwa anakaribia kwenda kukinywa kile kikombe, anakaribia kwenda kwenye mateso, hata wakati ule yuko kwenye mateso, kitu cha kwanza Yesu alichoweza kufanya, aliweza kufunga siku 40 mchana na usiku, maombi. Jambo la muhimu unapokutana kwenye majaribu, unapokutana na jaribu lolote lile, mlilie Mungu, nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, mweleze Mungu shida zako, mpelekee Mungu haja zako, mpelekee Mungu mahitaji yako. Yesu anaenda kukinywa kile kikombe, anaona kwamba hapa haiwezekaniki. Ili aweze kupitia, aweze kustahimili yale majaribu yaliyokuwa yanamwandama, majaribu ambayo yalikuwa yamewekwa mbele yake, Yesu ilimbidi aingie kwenye maombi. Na kuomba kwa Yesu hakukuwa ni kwa lile mama. Yesu aliomba kwa muda wa siku 40 mchana na usiku. Lakini hebu angalia mahali ulipo wewe mwenyewe, ni wakati gani, ni mambo yapi ambayo unayapeleka kwa Mungu ukaweza kumtegea Mungu hata kwa ajili ya kufunga tu. Inawezekana umeanza hata mwaka huu hujapata hata nafasi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweza kumpelekea Mungu mipango na mahitaji yako katika maisha yako.
Lakini Yesu ili akinywe kile kikombe, ilibidi Yesu aingie kwenye maombi. Na hayakuwa maombi ya mchezo. Ilibidi Yesu aende akafunge mchana na usiku siku 40. Kwa hiyo yawezekanika wewe uko hapa kanisani unakutana na maombi ni Jumapili tu. Au uko hapa kanisani unakutana na maombi, unafanya maombi unapoombea chakula tu. Kwamba Mungu niombe ubariki chakula hiki kwa Kristo Bwana wetu, amina. Kana kwamba Mungu anakaa kama Mungu anakaa kwenye utumbo basi. Kwa tulio wengi hapa tunaombea tu ni chakula, lakini hatuombei mahitaji yetu ya muhimu yanayotusonga kwenye maisha yetu. Lakini pamoja na kwamba Yesu alikuwa kwenye kile kipindi cha mpito, yuko anaomba, yuko anatabika, mjaribu wa kuweza kurudi nyuma, anaingia anaenda anamtamanisha mambo makubwa makubwa mazuri mazuri, kwamba wewe ukiwa mwana wa Mungu amuru mawe yawe mkate. Lakini Yesu alikuwa na neno la kusimama hata kwenye lile neno alilopelekewa na mjaribu. Akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Yesu alipitia mateso mengi. Yesu alipitia maumivu mengi. Lakini kilichomsaidia Yesu aweze kuweza kukiepuka kile kikombe ilikuwa ni maombi. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, unapeleka haja zako na maombi yako kwa Mungu kwa wakati gani? Ni wakati upi ambao unamlilia Mungu, unampelekea Mungu mahitaji yako? Unapopita kwenye changamoto, umepita kwenye changamoto za maradhi, umepita kwenye changamoto za magonjwa, yawezekana ukaanza kusema kwamba fulani ndio amesababisha mambo haya, lakini kumbe wewe mwenyewe ndio umeacha kwenda kumwomba Mungu. Na kwa mambo mengine hayawezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mambo yetu wakati mwingine hayawezekaniki. Ili tuweze kujinusuru kwenye matatizo na majaribu ambayo tunapitia, ni lazima tuende kwenye kufunga na kuomba. Kama kanisa tunaanza Januari hii, tumeshajiwekea malengo ya kufunga na kuomba. Lakini kama wewe mwenyewe binafsi katika familia yako umeshaweka mipango ya Mungu kuweza kwenda kumwambia Mungu kwamba kuna Mungu, kuna mambo haya na haya atakunisaidie, unaanza kukata tamaa. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, bila maombi ya nguvu, maombi ya kufunga na kujitabisha. Lazima tujifunze kujitabisha na kuunyima huu mwili. Tujifunze kuutabisha na kuunyima huu mwili. Yawezekanika mwaka umeanza kula milo yote mitatu, chai mchana na cha usiku, mwaka mzima, na hujabadilika. Unakula milo yote mitatu. Uwezo ukasema hata leo tu nijinyime tu niweze kupeleka mahitaji zangu mbele za Mungu. Ombea mipango yako ya kiuchumi, ombea ndoa yako, ombea watoto wako. Yako mambo mengi hata kama watoto wetu wako shule wanaokutana nayo. Unasafiri, unafika salama. Mwombe Mungu, mlilie Mungu, mshukuru Mungu kwamba Mungu asante hata kunifikisha salama. Safari ya kusafiri kutoka hapa na kwenda hata kwenda Dodoma ni safari ambayo ni ndefu. Inahitaji umuombe Mungu, mlilie Mungu, mwambie Mungu, Mungu nahitaji ukapate kuonekania katika safari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu asubuhi anafundisha habari ya Sunday School kuhusiana na habari ya kunifuata, akatuachia hapa kwenye kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 24. Lakini kabla hajaenda kwenye ile mstari aligusia, kuna mambo mawili ambayo aligusia ambayo yalinipa kutafakari kwenye habari ya mambo ya kuzingatia unapojaribiwa. Jambo la kwanza akanikumbusha kuhusiana na habari ya vijana watatu. Vijana watatu hao walishujaa wa imani. Na hii habari wakati anazungumza mtumishi wa Mungu kuhusiana na habari za Shadraka, Meshaki na Abednego, ikanipa kukumbuka wimbo mmoja ambao umeimbwa na Tameka. Huko unasema kwamba mashujaa wa imani walikuwa ni watatu: Meshaki, Shadraka na nani? Na Abednego. Angalia hatari au majaribu waliokutana nayo. Wanalazimishwa kuabudu miungu na yule mfalme Nebukadneza. Wanaambiwa kwamba lazima hapa muabudu miungu. Unatengenezwa Mungu na kule Babeli kwamba waende wakaabudu ule Mungu. Lakini wale mashujaa wa imani wale watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego, walikataa.
Walikataa kutii ile amri ya yule mfalme. Lakini baada ya kukataa kulikuwa na adhabu ambayo wale mashujaa walikuwa wanakabiliana nayo. Na adhabu kubwa kabisa waliyokabiliana nayo mashujaa wale, walitakiwa kwamba wawekwe kwenye tanuru la moto. Na katika adhabu ambazo ni mbaya zaidi, au katika ajali mbaya zaidi ambayo unaweza kukutana nayo, usiombe ukapata ajali ya moto. Usiombe ukaungua hata na mafuta ya taa. Usiombe ukaungua tu hata na jiko la gesi. Usiombe ukaangukia tu hata kwenye jiko la mkaa. Maumivu unayoyapata mle, vidonda unavyoenda kukutana navyo kule. Lakini kuangalia mashujaa wale wa imani watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego. Mfalme anaamuru kwamba ule moto uchochewe mara saba. Mfalme anaamuru kwamba ule moto uchochewe mara saba zaidi ya ilivyokuwa. Kama ni kuni ziliongezwa mara saba. Kama ni magogo yaliwekwa ni makubwa makubwa, wahakikisha kwamba ule moto sasa umepamba. Wahakikisha kwamba ule moto akiwekwa mtu kwenye tanuru hatoki. Ndipo wakawafunga, wakaenda wakawatupa kwenye lile tanuru la moto. Lakini angalia imani yao. Mfalme anaenda anachungulia, anaangalia mle ndani. Anasema, kwa nini naona watu wanne? Huyu wanne ametoka wapi? Kwa nini naona tena wamefunguliwa hata kamba zile hawana? Lakini kwa nini naona jinsi walivyokuwa wameenda wako vile vile, hawajaungua, moto haujaunguza? Imani yao kwa Mungu ndio iliyookoa. Imani yao kwa Mungu ndio iliyookoa wale mashujaa wa imani. Niliusikiliza huo wimbo mwaka, nafikiri ilikuwa kwenye kongamano la Bunda kama sikumbuki, mwaka 2021, wakati TAMECO wanaimba mashujaa wa imani Shadraka, Meshaki na Abednego, jinsi walivyoweza kumkatalia mfalme Nebukadneza kuabudu sanamu, na imani yao ikawavusha salama kwenye ile jaribu. Imani yao ikawavusha salama, wakatoka hawajaumia chochote, wakatoka ni wazima, hakuna chochote kilichowauguza. Hao ni mashujaa wa imani, Shadraka, Meshaki na Abednego. Yako majaribu ambayo unapitia wewe, majaribu ambayo unapita wewe, inawezekana unakata tamaa, unasema kwamba hii haiwezekaniki, lakini tunaye mmoja tunayemtegemea ambaye ni Mungu. Ukisimama imara kwa Mungu wako katika jaribu ulionalo katika maisha yako, iwe ni jaribu kwenye ndoa, Mungu atakusimamia. Iwe ni watoto wako wanakusumbua, Mungu atakusimamia. Iwe ni kazi hauna, Mungu ataenda kusimama pamoja na wewe. Iwe ni majirani wanakusumbua, Mungu ataenda kwa upande wako. Jaribu unalopitia ni kipimo chako cha imani, kukuangalia kwamba umesimama vipi kwenye imani yako. Wakati mwingine tunajaribiwa, tunasema kwamba tunaona kama vile kwamba tunaonewa, lakini wakati mwingine unaletewa kumbe kipimo cha majaribu ili kukujaribu wewe upate kusimama imara kwenye imani yako. Jambo la pili unapokuwa kwenye majaribu, jambo la pili ambalo utakufanya, uvumilivu. Kama unaandika, andika uvumilivu. Jambo la pili unapokuwa kwenye majaribu, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili unapoingia kwenye majaribu, kuwa mvumilivu. Majaribu haya bila kuwa na uvumilivu huwezi. Bila kuwa na uvumilivu kwenye jaribu huwezi, hutoboi. Hata Yesu mwenyewe alivumilia. Lakini tunataka tuangalie mifano ya watu wachache, wawili kama sio mmoja kwenye Biblia, ni wakina nani walioweza kuvumilia majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa ni mkamilifu na mwaminifu mbele za Mungu. Inafikia mahala mpaka Mungu mwenyewe anaenda kumtolea ushuhuda. Sasa na wewe kanisani hapa leo hii unafika hapa, mchungaji anaenda kutolea ushuhuda, anasema kwamba mimi kwa kweli Allah, mama fulani ananibariki sana. Mimi kwa kweli yule baba ananibariki sana. Jinsi anavyomtumikia Mungu, jinsi anavyoshikamana, jinsi anavyotumika kanisani, jinsi anavyoingia kanisani, jinsi anavyomtolea Mungu. Maneno yale Mungu mwenyewe ndio alikuwa anayatoa, wanaongea na shetani. Shetani akaanza kusema kwamba haiwezekaniki, yule mtu anakuabudu tu kwa sababu umempa mali nyingi. Inawezekana shetani hakuwa hajui.
Anamwambia Mungu, Mungu, huyo Ayubu anakuabudu tu kwa sababu umempa mali nyingi. Anakuabudu tu kwa sababu umempa watoto wazuri. Wanakuabudu tu kwa sababu ukiangalia kwenye ATM yake iko vizuri. Lakini Mungu akamwambia hapana. Nenda ukamjaribu uone imani yake jinsi ilivyo thabiti, ilivyo safi mbele za Mungu. Tunaona majaribu aliyokutana nao Ayubu. Tunaona majaribu aliyokutana nao Ayubu. Kwa muda wa siku moja, jitathmini kama ni wewe katika familia yako, kwa muda wa siku moja. Wanatofautiana kwa muda wa dakika, na wala si dakika, wanatofautiana. Huyu angali bado akinena, anatokea na mwingine. Ayubu anapata majaribu matatu kwa mpigo kwa wakati mmoja. Watoto wake wanakufa, mifugo yake inakufa, ndugu zake wote waliokuwa wako kwa ndugu zao wanafanya sherehe wanakufa. Msiba alioupata Ayubu ulikuwa ni msiba sio wa kawaida. Jaribu alilolipata Ayubu, tena mtu wa Mungu, kama ni wewe uko kanisani hapo unapata majaribu kama yale ya Ayubu kwa wakati mmoja. Watoto wako ambao sasa hivi fikiria, una watoto wako wako shuleni, unapewa taarifa kwamba watoto wako ambao wameenda shule, wanasoma shule fulani, tena ni shule ya gharama, wamekufa. Na anayekuletea taarifa anakuletea mtu baki, si mtoto wako, ni mfanyakazi tu, au kama ni walimu wanakupigia simu, au kama ni patron au matron anakuletea taarifa hiyo kwamba watoto wako walikuwa wanasoma shule fulani wamekufa wote. Lakini nakwambia kwamba mifugo yako unaofuga sehemu fulani, wameingia watu wameishambulia, wameondoka na ile mifugo. Ndugu zako walikuwa wameenda sehemu fulani wanafanya sherehe, na wenyewe wamekufa wote. Kwa muda wa siku moja wanatofautiana masaa. Angalia jaribu alilolipata Ayubu. Angalia majaribu aliyopata Ayubu. Ayubu ambaye ni mtu wa Mungu, alikuwa anakuja kanisani vizuri, anamtolea sadaka kama unavyotoa sadaka wewe na mimi siku ya leo. Lakini angalia changamoto aliyopitia Ayubu, majaribu aliyopitia Ayubu hayakumuondoa kwenye njia. Baya zaidi linaenda, Ayubu anapata sasa ugonjwa. Anapata ugonjwa ambao ni mbaya. Ilikuwa ni vidonda vya kuanzia kwenye mguu, ilikuwa ni kaupele kadogo, inaenda mpaka kwenye utosi wa kichwa. Ayubu anakaa sehemu anaanza kujikuna. Ayubu anakaa sehemu anaanza kujikuna. Ni asubuhi amekaa anaanza kujikuna. Anakaa kwenye jua, anatolewa kwenye jua, anaanza kujikuna. Hawezi. Kachukua kigae kwa anajikuna kwa namna hii ameshindwa. Anachukua kigae kitu cha kuweza kumsaidia, anaanza kujikuna. Anajikuna huku hawezi, anajikuna huku hawezi. Mtu wa Mungu huyo anapata shida. Ndipo inafikia wakati sasa mke wake, mambo yameshakuwa ni magumu, vitu vimeshatoweka, mali zote zimekwisha, watoto wote wamekwisha, yeye mwenyewe tena amepata maradhi. Ndipo yule mama mke wake anamwambia kwamba ni bora umkufuru Mungu ufe. Ni kwamba ni bora umkufuru Mungu mfe, kwa sababu amechoka. Kwa sababu kweli kuna Mungu tunayemwabudu kwa namna hii. Fikiria kama ungekuwa ni wewe ukapata hizo taarifa kwa leo hii, kwa saa hii, ukaletewa taarifa, umekaa hapa hapa kanisani hapa pakaliki, na ulivyokaa hivyo mlivyotulia kanisani hapa pakaliki. Bahati nzuri tena mko na simu, kanisani hapa pakaliki. Ni bora kipindi hiki kuna bima, kwamba bima izikanika labda vitu vingine angeweza kurudishiwa, kama ni magari, kama ni nini, potea angeweza kurudishiwa hata na bima. Hakukuwa na bima, kwamba kimepotea, kimepotea. Na mbaya zaidi watoto wake wamepotea, watoto wake wamekufa, yeye mwenyewe anaanza kuumwa. Mke wake anawaza ni bora sasa mume wangu, kwani usikufuru Mungu ukafa? Mkufuru tu Mungu ufe. Mama anakuja akamwambia. Lakini mtumishi wa Mungu akasema kwamba katika haya yote hatutakiwi sisi kupata mema tu, hata yale mabaya yametengenezwa kwa ajili yetu. Kwa hata wewe mwenyewe kama kuna magumu na mabaya yaliyotengenezwa, wakati mwingine yapo kwa ajili yako, tena yako kwa ajili yako wewe Mkristo ambaye una imani thabiti. Ukiona unajaribiwa, usikate tamaa, usivunjike moyo, vumilia. Ayubu alivumilia. Ayubu hadi yuko kwenye majonzi. Ndugu zake wanapata taarifa, marafiki zake wako watatu, wanaenda kumtembelea Ayubu pale. Wanafika pale, wanakaa kwa Ayubu, wakimwangalia Ayubu, wakiangalia, wakipiga picha kwa Ayubu, wanaona vitu vyake vyote vimeisha. Kwa muda wa siku 7 wale watu walilalua mavazi yao, wakakaa kwenye majivu, wanashindwa namna gani wampe pole.
Wanashindwa ni pole ya namna gani ambayo tunaweza tukampa huyu mtu akatuelewa kwa haya aliyopitia. Ni pole ya namna gani tumpe Ayubu kwa haya yote aliyopitia. Marafiki zako watakuja nyumbani, utapata shida. Wakati mwingine watakuletea zawadi, watakuletea msaada. Lakini neno la Mungu linasema kwamba nitainua macho yangu ni utazame mlima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nini? Msaada wako Mkristo wa leo uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Majaribu unayopitia yanakujenga. Majaribu unayopitia, mwimbaji mmoja akasema kwamba majaribu ni mtaji. Inawezekana jaribu unalopita ukaona kwamba hapa kwamba sasa naenda kuharibikiwa. Lakini jambo la kwanza, mshirikishe Mungu kwenye maombi. Mwambie Mungu, mweleze Mungu, mwombe Mungu. Mshirikishe Mungu, mwambie Mungu kwamba Mungu, kwa nini napitia mateso haya? Kwa nini napitia changamoto hii? Tunapitia changamoto za kwenye ndoa, tunakata tamaa. Tunapitia changamoto kwenye biashara, tunakata tamaa. Lakini Ayubu mtu wa Mungu alikuja akazidishiwa, akaongezewa zaidi ya zile mali alizokuwa nazo, na alipata watoto wengine wazuri zaidi ya watoto waliokuwa nao. Jaribu ni mtaji. Hebu geuza changamoto uliyokuwa nayo wewe kuwa ni fursa kwenye maisha yako. Geuza changamoto uliyokuwa nayo kuifanya ni fursa katika maisha yako. Safari tulionayo ya kwenda mbinguni, safari ambayo ni ngumu, lazima tujaribiwe. Usifikiri kwamba ni lele mama kwenda mbinguni. Kama Yesu mwenyewe tu alijaribiwa, iweje mimi na wewe usijaribiwe? Unafungua biashara, biashara inakufa, mtaji unaisha. Usikate tamaa. Endelea kumwomba Mungu. Mungu ataenda kusimamisha zaidi na hapo jinsi ulichokuwa umekipata, utaenda kupata vingine vingi zaidi katika maisha yako. Asubuhi ya leo nataka nikwambie jambo moja tu kwenda kuhitimisha. Mungu tunayemtumikia atabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Mungu tunayemtumikia atabaki kuwa Mungu katika maisha yako, hata katika magumu unayopitia. Usione shida kujaribiwa, lakini ona fursa katika kujaribiwa kwako kule. Kwa nini hilo jaribu limekuja kwako? Iwe ni kwenye kazi, unaweza ukatolewa kituo kimoja cha kazi ukapelekwa kituo kingine, ukaona mahali hapa nilikuwa ni pazuri zaidi, kwa nini nimepelekwa huku? Mungu ana mpango na wewe kwenye maisha yake. Safari yetu ya kwenda mbinguni, safari ambayo ni ngumu, inahitaji kujitoa, inahitaji uvumilivu, inahitaji hekima, inahitaji busara. Tuko katika ulimwengu wa mapito na magumu mengi mno ambayo tunakutana nayo. Akikueleza mtu changamoto alizopitia mahali hapa, kila mmoja ukielezwa akaanza kueleza magumu unayopitia mahali hapa, unaweza kuona kwamba wewe ya kwako ni magumu mno. Lakini tujifunze kwa vijana wale watatu kitu ambacho kitaenda kukuvusha kwenye jaribu ulilonalo, kuwa na imani kwa yule unayemtumikia kwamba Mungu, hata katika hili ulionipa nitaenda kuvuka salama. Vijana wale watatu, Meshaki, Shadraka na Abednego, waliweza kusimama imara wasiabudu ile sanamu. Kilichowavusha ni ile imani. Kilichomvusha Ayubu kilichomvusha ni uvumilivu. Bila kuvumilia, bila kuwa na imani, hautoboi. Kuwa na imani, kuwa mvumilivu kwa yale unaopitia. Changamoto unazopitia kwenye maisha yako, hali mbaya unaopitia kwenye maisha yako, unaweza kujiona kwamba mimi siwezi hapa. Nenda hospitalini ukaangalie. Nenda ukaangalie hospitalini ulipo. Unaweza kusema siku una shida. Nenda pale hospitalini sasa hivi ukaona hospitali ya wilaya pale. Uone watu waliotabika wako pale zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu. Watu wanaumwa, watu wana shida. Lakini mshukuru Mungu hata kwa afya ulionayo, kwamba afya nilionayo hapa mimi ni mtaji tosha kwenye maisha yangu. Afya ulionayo uliokuja kanisani wewe ni mtaji tosha kwenye maisha yako. Nenda Bugando, nenda Muhimbili, kaangalie watu walivyo na mivunjiko. Mwaka 2013 nilipata ajali nikavunjika mguu mara mbili, nikavunjika mkono wa kuvunjika. Nikapelekwa Moi.
Kupelekwa Moi, nafika pale naangalia watu wenzangu waliopata mivunjiko ya ajali kama mimi, nimeenda mimi mwenyewe nimewekea tu POP ili uunge mguu, nasema kwamba mimi na shida na tabu kubwa. Nilipofika pale nikakutana kuna watu wamewekewa antena kuanzia hapa mpaka hapa. Mtu ana antena, mguu umening'inizwa hapa miguu zaidi ya miezi 6, mtu anahangaika. Hapo mimi na POP tu. Nilirudi nikarudi nyumbani. Nikasema hata hapa kitanda cha nini sasa nilalie? Kwa nini siwaache hao wenzangu wanaumia zaidi? Kwa wakati mwingine wewe ukajiona kwamba uko kwenye shida, tembea uone. Ukoone watu walivyo na majaribu na walivyo na matatizo makubwa. Mshukuru Mungu ati huna mtaji wakati una afya. Ukienda pale hata gengeni ukipanga hata nyanya kwamba mpaka jioni utauza. Tunapoenda kuhitimisha, fungua tenzi namba 127.